Anaelekea maeneo ya pwani na amekutana na mtumishi ya Bwana Bishop mwinjilisti, mtumishi wa Bwana Pastor Ezekiel Oduor. Na hapa kuna swali ambayo tunajiuliza ya kwamba kama ule pastor ule mwalaghai Mackenzie ambaye jana tuliona ya kwamba mapolisi wetu wamekataa ili baba yeye aingie katika kwenye ile shamba, weka question mark ya kwamba Ezekiel hana kosa, ule cartel ndiye ako na kosa. Na hii ombi langu nauliza Mr. William Ruto rais, ya kwamba jana uliteua tume ya kuchunguza makanisa. Mr. President, mimi swali yangu nauliza kwako, kabla wa hiyo tume achunguze makanisa na bishop, waanze na wewe na Gachagua, waanze na Mr. President na bwana Deputy President. Wao ndio walianza hii tabia ya kupeana makanisa pesa. Makanisa wakajua ya kwamba Kenya unaweza kuja uweke kanisa lako ni uibie wa Kenya. Hiyo ndio kweli ya mambo. Tuanze na Mr. Rais William Ruto na Mr. Deputy wake Gachagua. Wao wamezunguka miaka 10 wakatuambia kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi, Raila Odinga ni mchawi. Sasa ya kwamba mbona wale wachawi hawajakuwa washirika na wale wachawi ambao wauaji? Mbona wale wachawi ambao tumeona ni walevi na wachawi wanakuwa washirika na wale watu watakatifu? Hatujaona mahali Mackenzie ameshiriki na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni Mkatoliki. Raila Odinga ni mlejo. Sijaona mahali Mackenzie ameshiriki na Raila Odinga. Nimeona mahali ambayo Raila Odinga Mackenzie ameshiriki na William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya wa awamu wa tano. So lazima tuulize bwana rais ya kwamba Mackenzie biashara gani mnafanya na yeye?
Si ndio?
Hiyo ndio swali tunauliza yeye. Kabla ufanyi mambo ya sijui uweke tume achunguze makanisa. Kwa hiyo tume ambayo William Ruto ameweka, chunguze William Ruto kwanza, alafu chunguze Gachagua. Wao ndio wameleta walaghai. Kenya ni mahali unaweza weka kanisa na unaibia wa Kenya na kuna mahali unapelekwa. Bora tu unasujudu William Ruto na Gachagua, uko safe.
Si ndio?
Uko safe. So Mr. William Ruto, come out clear, explain us ya kwamba huyu Mackenzie ni nani kwako na mlijuana wapi?
Waambie.
Na Mackenzie amekuja State House. Mimi siwezi ingia State House kama William Ruto hajakubali. Hawezi, siwezi ingia. Hadi nikubaliwe kama Ruto amejua ya kwamba anakuja, ndio nitaenda State House.